Naam, karibu tena mtazamaji kwenye habari zetu siku hii ya leo ya Jumatano ya tarehe 19 mwezi wa 8 mwaka 2026. Jina langu ni Eric Masha Douglas. Naam, Nyoro ni fuko wa serikali. Wakosoaji wadai chama chake ni mkakati wa kuvuruga upinzani. Rais William Ruto aliwahi kumtaja mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro kama mwanasiasa chipukizi ambaye angepewa malezi kuwania uongozi wa kitaifa. Naam, mtazamaji wangu, ili kuzidi kupata habari motomoto kwa wingi, bonyeza subscribe, like, share, support channel yetu. Katika mahojiano ya pamoja na wanahabari yaliyofanyika Sangati State Lodge mnamo Machi tarehe 31 mwaka 2025, Rais William Ruto alimtaja Nyoro kama kiongozi mzuri sana na kufichua kuwa alikuwa akimlea kisiasa. Ni kijana ninayemlea kisiasa, kuna mambo siwezi kuyasema hapa. Ndindi Nyoro ni kiongozi na ni mmoja wa vijana ninaowakweza kisiasa, alisema Rais William Ruto wakati huo. Hata hivyo, chini ya miezi 18 baadaye, uhusiano huo wa kisiasa unaonekana kufikia kikomo baada ya Nyoro kujitenga rasmi na chama tawala cha United Democratic Alliance UDA na kutangaza kujiunga na upinzani. Mnamo Jumatatu usiku, mbunge huyo wa Kiharu alizindua rasmi chama kipya kiitwacho People's Party of Kenya PPK katika hoteli ya Safari Park, Nairobi, na kutangaza kwamba sasa atashiriki na viongozi wa upinzani kutafuta mwelekeo mpya wa kisiasa na kiuchumi kwa Kenya. Tangazo hili lilimaliza miezi ya uvumi kuhusu hatima yake ya kisiasa, lakini pia likaibua maswali makubwa kuhusu nia yake halisi ya kisiasa. Je, Nyoro anajenga vuguvugu huru la kisiasa lenye mtazamo wa kitaifa? Je, anajiandaa kuwania urais mwaka 2027 au chama chake kipya ni sehemu ya mkakati wa kupunguza nguvu za upinzani na kugawanya kura za eneo la Mlima Kenya? Maswali hayo yamezua mijadala mikali miongoni mwa wachambuzi wa siasa. Mchambuzi wa masuala ya kisiasa na mhadhiri katika chuo kikuu cha Multimedia nchini Kenya, Profesa Gitile Naituli anaamini hatua hiyo inaweza kumfaidi Rais Ruto kisiasa, hasa katika eneo la Mlima Kenya ambalo limezidi kuonyesha kutoridhishwa na serikali ya Kenya Kwanza. Huu ni mpango wa Ruto, alisema Profesa Naituli. Kwa mujibu wake, Mlima Kenya ni eneo muhimu kutokana na idadi kubwa ya wapiga kura na njia moja ya kudhoofisha upinzani dhidi ya Rais Ruto ni kugawanya viongozi wa kisiasa wa eneo hilo. Lengo la Ruto ni Mlima Kenya, ambalo una idadi kubwa zaidi ya wapiga kura. Njia pekee ya kushinda bila uungwaji mkono wa eneo hilo ni kuwagawanya wanasiasa, alisema. Hata hivyo, wafuasi wa Nyoro pamoja na baadhi ya wachambuzi wamekataa mtazamo huo, wakisema viongozi wengi kutoka Mlima Kenya tayari wameonyesha nia ya kuwania urais bila kusawiriwa kuwa wanatekeleza ajenda ya rais. Kwa sasa, eneo hilo lina wanasiasa kadhaa wenye matarajio ya urais wakiwemo kiongozi wa DCP Rigathi Gachagua, Martha Karua wa PLP, Jimmy Wanjigi wa Safina, Justin Muturi wa Democratic Party na Peter Munya wa PNU. Mchambuzi mwingine wa kisiasa Dismas Mokua anasema si sahihi kukichukulia chama cha Nyoro kama mradi wa Ikulu. Kenya ni nchi ya kidemokrasia na kila raia ana haki ya kuanzisha chama chake, kuwania katika uchaguzi na kufuatilia ndoto zake za kisiasa, alisema Mokua. Alieleza kuwa hata kama Nyoro angekuwa anatekeleza ajenda ya mtu mwingine, katiba bado inamruhusu kuongoza chama cha kisiasa na kuwania nafasi yoyote ya uongozi. Mokua alisema kuwabeza viongozi wanaoanzisha vyama vipya bila ushahidi ni aina ya siasa za upotoshaji. Aidha, alionya kuwa Wakenya hawapaswi kushangaa iwapo Rais Ruto atatumia mbinu mbalimbali za kisiasa kujinufaisha kabla ya uchaguzi mkuu ujao wa mwaka wa 2027. Hakuna viwango vya ubora katika siasa. Wagombeaji wa urais hutumia mbinu zote zinazoweza kuwasaidia kushinda uchaguzi, alisema. Lakini Profesa Naituli anahisi Nyoro yuko katika hatari ya kuonekana kama sehemu ya mfumo wa utawala badala ya mwanasiasa huru. Alikuwa kiongozi mchanga aliyekuwa akiibuka, lakini sasa ameanza kuvunja matumaini ya watu, alisema. Kwa upande wake, Nyoro amesisitiza kuwa uamuzi wake hauna uhusiano na makubaliano yoyote ya siri na Ikulu bali umetokana na maslahi ya taifa. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa PPK, alisema amekuwa akifanya mashauriano kwa miezi mingi na viongozi wa vyama mbalimbali kabla ya kuondoka UDA. Alisisitiza kuwa alijitenga na serikali na chama tawala muda mrefu uliopita. Ni wazi tuliondoka serikalini zamani. Kwa kumbukumbu sahihi, tulijitenga na UDA na serikali ya Wilbaro kitambo sana. Kuanzia leo, People's Party of Kenya iko rasmi katika upinzani, alisema. Hatua hiyo ni mabadiliko makubwa kwa mwanasiasa ambaye hapo awali alikuwa miongoni mwa vijana waliotambulika zaidi ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Umaarufu wake uliongezeka kwa kasi kiasi cha kuwafanya wengi kumchukulia kama mmoja wa viongozi ambao wangemrithi Rais Ruto siku zijazo. Ingawa hakutangaza waziwazi kwamba atawania urais mwaka wa 2027, kauli zake zilionyesha kuwa anajitayarisha kwa wadhifa mkubwa zaidi nchini. Alifichua kuwa amefanya mashauriano ya kina na viongozi wa upinzani wakiwemo Rigathi Gachagua, Kalonzo Musyoka, Martha Karua, Peter Munya, James Orengo na Dr. Fred Matiang'i. Changamoto kubwa sasa kwa Nyoro, kwa mujibu wa wachambuzi, ni kuwashawishi Wakenya kuwa kuvunja kwake uhusiano na UDA ni jambo la kweli na si mbinu nyingine ya kisiasa. Na mtazamaji wangu, ili kuzidi kupata habari motomoto kwa wingi, bonyeza subscribe, like, share, support channel yetu. Maraga ampa Ruto siku 7 achapishe ripoti iliyopendekeza mageuzi ya polisi, la usivyo aitoe yeye. Aliyekuwa Jaji Mkuu David Maraga ampa Rais William Ruto muda wa siku 7 kuchapisha ripoti ya jopo la marekebisho ya polisi iliyowasilishwa kwake mnamo mwaka 2023, akionya kwamba asipofanya hivyo atachapisha mwenyewe. Maraga, ambaye pia alikuwa mwenyekiti wa jopo hilo, alisema mojawapo ya mapendekezo makuu katika ripoti hiyo ilikuwa kurejesha uhuru wa huduma ya kitaifa ya polisi NPS ili kuzuia kile alichokitaja kama kutekwa, kutumiwa vibaya na kuingiliwa kwa taasisi hiyo. Kwa kuwa ripoti hii iliandaliwa kwa gharama ya umma na kwa mujibu wa kifungu cha 35 cha katiba, ninakutaka uichapishe mara moja na bila kuhariri ndani ya siku 7. Usipofanya hivyo, nitaitoa mimi mwenyewe, alisema Maraga. Alisisitiza kuwa NPS ni huduma huru ya usalama wa taifa ambayo haipaswi kupewa maagizo na mtu yeyote ikiwemo rais katika kutekeleza majukumu yake ya kikatiba. Hata hivyo, Maraga alisema hivi majuzi nchi imeshuhudia kile alichokitaja kama ghasia za kisiasa zilizopangwa, matumizi ya magenge ya wahuni na upendeleo wa polisi katika maeneo ya Homa Bay, Keumbu na Ol Kalou, pamoja na matukio ya vurugu katika makanisa ya Kisumu, Nairobi na Witima. Homa Bay ilikumbwa na vurugu Jumapili wakati mkutano wa kisiasa wa Linda Mwananchi ulipovurugwa, ambapo watu wawili wakiwemo afisa wa polisi waliuliwa huku wengine 46 wakijeruhiwa. Kulingana na Maraga, matukio hayo yaliyotokea chini ya utawala wa Rais Ruto yanaashiria kurejea kwa siasa za ghasia na matumizi ya idara za usalama kuzima sauti za wanaopinga serikali. Hii ni njia ambayo nchi iliwahi kupitia hapo awali kwa gharama kubwa, haipaswi kuirudia tena, alisema mgombea huyo wa urais wa chama cha United Green Movement UGM, akihusisha hali hiyo na kile alichokiita kutekwa kwa huduma ya kitaifa ya polisi. Naam, mtazamaji wangu, ili kuzidi kupata habari motomoto kwa wingi, bonyeza subscribe, like, share, support channel yetu.